Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii bana. Hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Bwana, kuna makala ambayo imetolewa na jamaa anaitwa Sharos La. Huyu jamaa bwana ni moja kati ya wadau ambao wanamfuatilia sana Harmonize na Diamond huko mitandaoni. Umeona bwana, kwa mujibu wake yeye ameelezea jinsi ambavyo wasanii hawa wanavyolipwa kupitia shows ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia vile vile wameelezea pia kuhusiana na tofauti na value kwa ujumla ya wasanii hao. Kwa mujibu wa huyu jamaa, yeye ameweka makala kuhusiana na tofauti ya price katika baadhi ya show ambazo wasanii hao wamekuwa wakizifanya. Kwa mfano, kwa mwaka ameanzia kuzungumzia takwimu zinavyoonyesha kwa mwaka 2021 jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa analipwa kiasi gani kwa kila show ambayo alikuwa anafanya nje ya nchi. Sorry, sizungumzii price ya jinsi anavyolipwa hapa. Huyu jamaa nadhani alikuwa anazungumzia viingilio ambavyo vinakuwa charged kwa kila show ambayo wasanii hawa wamekuwa wakienda kufanya huko nje. Yani tumekuwa tukiwaona wasanii wetu bwana wakiwa wanafanya show za kimataifa. Bwana tumemwona Diamond Platnumz akiwa anaenda sana nje kwenda kufanya show, lakini pia vile vile tumemwona Harmonize naye pia amekuwa akifanya show, na sio kwa mwaka huu tu, ni zaidi hata miaka minne mitano nyuma wamekuwa wakifanya hivyo. So hii ngoma bwana imeanzia tokea mwaka 2021, wameanza kuangalia kwamba je, kwa mwaka 2021 nani ambaye alikuwa akienda nje kufanya show viingilio vilikuwa ni vya juu. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa huyu jamaa, yeye ameweka makala hapa, ameelezea kwamba bei ya show za Harmonize kwa mwaka 2021 ilikuwa ni kiasi gani. Kipindi hicho wanatoa nyimbo kama vile, nadhani utakuwa unakumbuka nyimbo ile ya Attitude na nini. Harmonize alikuwa anaendaga nje anakaa huko kwa muda mrefu sana. Sasa hapa bwana wamekuja kuelezea kwamba shows zilikuwa zinachajiwa vipi, na wa Diamond naye pia tulikuwa tunamuona na yeye pia alikuwa anaenda nje anakaa muda mrefu tu. Kwa hiyo naye pia wameelezea hapa kwamba Diamond naye pia show zake za nje alikuwa anachaji kiasi gani kama entrance fee, yani kiingilio. Umeona? So hapa kwa mujibu wa takwimu zinavyoonyesha, wameeleza kwamba kwa mwaka 2021 bwana, kwa mfano hapa Harmonize alikuwa na show huko Arizona, lakini pia vile vile Diamond Platnumz naye pia alikuwa na show huko huko Marekani, na bei ya tiketi za Harmonize huko Arizona ilikuwa zinaanzia kuanzia dola 50 mpaka dola 100. Umeona? Dola 50 mpaka dola 100. Lakini Diamond Platnumz yeye tiketi zake alifanyaga show Oktoba mwaka 2021 tarehe 10, ambapo yeye Diamond tiketi zilikuwa ni kuanzia dola 39 mpaka dola 70. Umeona? Lakini Harmonize ameanzia 50 mpaka 100, lakini kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni dola 39 mpaka dola 70, which means kwamba shows za Diamond Platnumz zilikuwa ni cheap, sorry, yeah, viingilio vya shows za Diamond Platnumz zilikuwa ni cheap kwa mwaka 2021 ukilinganisha na viingilio vya tiketi kwa upande wa Harmonize. Sasa hapa huyu jamaa amekuja ameelezea kwamba bwana, leo nimeona niwakumbushe kitu. Mnamo mwaka 2021 show za Harmonize Ulaya ndio zilikuwa na viingilio vikubwa ukilinganisha na show za Asake wa Tandale. Sasa jiulizeni, kama mwaka 2021 alikuwa anazidiwa, je, kwa mwaka huu 2024 itakuwaje? Hivi mmeshawahi kujiuliza kwa nini cover za show za Diamond huwaga hawaposti hivi, hawaonyeshi viingilio? Wameuliza hivyo. Umeona? Ya, hii ni kweli kabisa. Diamond akiposti kwamba anaenda kufanya show sehemu fulani, huwaga price ya ticket pale huwaga haipostiwi. Tofauti na show za Harmonize. Harmonize yeye bwana, price ya ticket zinapostiwa. Kwa mfano, nataka nikuelezee hapa, kuna hii show ambayo Harmonize ameenda kuifanya jana Toronto kule Canada, ambapo hii bwana aliweka mpaka price pale kuanzia dola 70, 100 mpaka 130 kwa kulingana na range ya hizo dola, yani hizo tiketi zina tofauti kwenye upande wa mapokezi. Kwa mfano, regular ilikuwa ni dola 70, VIP ilikuwa ni dola 100, alafu ile meet and greet hii ilikuwa ni dola 130. Kwa hiyo in short ni kwamba tunaweza kusema kwamba rate ya Harmonize imepanda kwa sababu ameanza sasa hivi kuanzia dola 70. Umeona, kwa mwaka 2021 alikuwa na tiketi za show za Harmonize zilikuwa zinauzwa kuanzia dola 50. Umeona, lakini mwaka huu zinaanzia 70 mpaka 130. Kwa mwaka 2021 zilikuwa zinaanzia 50 mpaka 100. Kwa upande wa Diamond kwa mwaka 2021 tiketi kwenye show ya Diamond zilikuwa zinauzwa kwa dola 39 mpaka dola 70.
Umeona eh? Lakini sasa hivi Konde amepanda mpaka kuanzia, ameanzia dola 70 mpaka 130. Umeona eh? Yeah. So hapa wamekuja kuelezea kwamba wamesema kwamba wamekuja hapa waliuliza kwamba hivi mmeshawahi kujiuliza kwa nini cover za show za Diamond huwa kiingilio hawaweki? Sababu ni kwamba viingilio huwa ni bei ndogo, anaona aibu, si ameisha waaminisha wajinga kwamba yeye ni mkubwa. Mwenzenu promota akiwataka yeye na Tembo, jamaa anafanya show bure, tena anasafiri kwa nauli yake ili asiende na Tembo. Zama zake zimepita. Hivi mwaka jana alishinda tunzo gani kubwa? Maana Harmonize alichukua tatu. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. So kwenye swala la tunzo hapa bwana, kusema ukweli Diamond alichukua tunzo kubwa nyingi. Lakini Harmonize alichukua tunzo zile za AEA USA ambazo hizo ndo alibeba tatu na Rayvanny akachukua moja kama collaboration bora ya kimataifa. Lakini Harmonize alichukua tatu. Lakini Diamond yeye kuna tunzo ambazo zilifanyika Burundi, Rwanda kama sikosei, ambapo wakina Davido, Mr Flavour, Rema wote walikuwepo. Na Diamond naye alikuwepo, aliperform na Jux on stage wimbo wa Bora ni Enjoy. Kwa hiyo kwenye upande wa tunzo Diamond bado anamkimbiza Harmonize, lakini kwenye upande wa rate za ticket Harmonize ana rate kubwa zaidi. Yani show za Harmonize huwaga zina viingilio vikubwa ukilinganisha na show za Diamond Platnumz. So sasa hivi tumeona Diamond Platnumz akiwa na show huwaga posti kuonyesha kwamba viingilio bei ikoje. Maana tumeona upande wa pili kwa Harmonize yeye anaposti mpaka ushahidi kabisa, kwa hiyo unajua kabisa kwamba okay, show ya Harmonize bwana kiingilio ni kiasi fulani, tofauti kabisa na show za Diamond Platnumz bwana huwaga haweki kiingilio. Kwa hiyo huwaga hatujui kwamba show za Diamond bei inakuwaga vipi, lakini hapo awali kuna mtu alijaribu kuoda tiketi akaona kwamba ni kuanzia dola 30, kuanzia dola 50 mpaka 100 tofauti, so kuanzia dola 30 mpaka 70, tofauti kabisa na upande wa pili huku wa Harmonize. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi sana. Tutazidi kufuatilia hii issue ya ticket na mauzo na jinsi ambavyo wakienda inakuwaga vipi huko show zao. Lakini kwa update zaidi endelea kuwa karibu nasi, tutazidi kukuhabarisha, tutazidi kukupa full updates kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Kwa hiyo make sure unakuwa karibu nasi mwanzo mpaka mwisho ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea. Hakikisha una subscribe. Yani ukisubscribe unakuwa wa kwanza kabisa. Yeah, ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update on time. Kwa hiyo make sure una subscribe na pia vile vile weka maoni yako. Ukisubscribe pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.